Niwahakikishie kwamba taasisi za dini zina uwezo mkubwa wa kutoa huduma imara ya kiroho na zina mguso wa maisha ya watu katika jamii na inawaleta pamoja katika kuleta maendeleo yao kiuchumi, lakini pia hata kisiasa. Serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati katika kila jambo lenu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru makanisa kwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu katika kuleta maendeleo ya watu wetu. Tunaendelea kujifunza kuwa kanisa au makanisa yote yamekuwa sehemu kubwa ya suluhisho katika changamoto za kijamii na hasa kwenye mapambano ya umaskini, upatikanaji wa elimu duni pale ambako mnafungua shule. Na leo Baba Askofu ameniambia mnaendelea kufungua shule tena sasa za sekondari na mnavyo vyuo, lakini pia elimu ya maadili inatolewa hapa, na nyie mmejikita katika kutoa misaada ya kibinadamu na miradi ya maendeleo endelevu pia mnaendelea kuitoa. Nini ujumbe wa hili? Nataka niwaonyeshe mchango mnaotoa nyie watu wa makanisa, nyie viongozi wa dini na taasisi zenu za kuunga mkono jitihada zilizofanywa na serikali katika sekta zote. Kwenye maadili, mmemsikia Baba Askofu hapa anakemea mambo kadhaa. Lakini pia mnatoa huduma za maji, tunaona visima mnavyochimba. Mnajenga mashule, mna shule za watoto wadogo chekechea, darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, 5 mpaka 6, na vyuo vikuu mnavyo. Huu ni mchango mkubwa sana. Afya, mna zahanati nyingi, vituo vya afya. Leo tuna hospitali za taasisi za kidini tunazitumia